Ndugu watazamaji wa Tumaini TV pamoja na Vipaji Online TV ya sasa Jamvi la WAWATA, tunawakaribisha sana katika kigango chetu cha Mkokozi ambacho kiko katika parokia ya Mtakatifu Pio Toa Ngoma. Leo ni sherehe kubwa sana sana, ni sherehe kubwa kweli kweli, hasa kwa WAWATA. Leo ni uzinduzi wa miaka 50 ya WAWATA, lakini vile vile kwa hapa kwa parokia ya Toa Ngoma ni tunaita ni WAWATA Day. Tumeanza na misa takatifu kama mnavyoona, lakini vile vile tutakuwa na sherehe kubwa ya WAWATA ambayo itakuwa ina mambo mengi. Kutakuwa na mambo mengi mengi ambayo yatafanyika, na katika hayo basi tunaomba mtembee na sisi, tembea nasi katika kigango chetu cha Mkokozi ili muone mambo gani ambayo WAWATA imeandaa.
Sherehe za uzinduzi wa miaka 50 ya WAWATA za pamba moto, Parokia Mtakatifu Pio Toa Ngoma.
Watoto wa Baba Victor wako langoni, yeye yuko chumbani, wao wako langoni.
Tulia. Leo tulia tulia, WAWATA Day tulia. Ninyi wana WAWATA kigango cha Lugadu parokia ya Toa Ngoma jimbo kuu la Dar es Salaam. Tunaendeleza utamaduni wetu.
Cheza makonde.
WAWATA
Vigelegele vigelegele. Hey. Ehe. Twende. Heya. Ehe. Mama. Jitambue. Wela.
Fanikiwa kuzungumza na baba paroko na mwenyekiti wa WAWATA na wengine.
TV Tumaini pamoja na Jamvi la WAWATA. Kama tulivyosema, tuko katika shamra shamra za WAWATA Day. Mbele yetu tuko na paroko wa parokia ya Mtakatifu Padri Pio Toa Ngoma. Tungependa kusikia kutoka kwake jina lake, anaitwa nani, lakini pia anazungumziaje siku hii ya leo. Karibu.
Mimi naitwa Padri Victor Orwa, paroko parokia Toa Ngoma. Siku hii ya leo ni siku ya furaha sana, ni siku ya pekee kwa kuwa watu wamekuja pamoja. Wanasema umoja ni nguvu, basi tukitengana basi hatuna nguvu tena ya kutosha. Kwa hiyo leo siku hii tumekuja pamoja hapa ili tushirikee pamoja na WAWATA, kwa kuwa WAWATA ndio nguvu ya parokia yetu.
Asante baba paroko, na labda una wito gani mahususi kwa WAWATA?
WAWATA ndio kanisa. WAWATA wasiposhirikiana basi kanisa linasambaratika. Nawaambia WAWATA kwamba tuje pamoja ili tuhakikishe kwamba kanisa letu limekuwa kanisa moja takatifu la mitume na tuweze kuimarisha kanisa letu.
Asante sana baba paroko, tunakutakia kila la heri katika utume wako, lakini pia katika sherehe za leo.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amina. Niko na mwenyekiti wa WAWATA ambaye kwa kushirikiana na kamati wameandaa sherehe hii kubwa. Mwenyekiti, ningependa uambie watazamaji wetu unaitwa nani?
Asante. Mimi naitwa Makrina Nchimbi, ni mwenyekiti wa WAWATA parokia ya Mtakatifu Pio iko Toa Ngoma. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa neema na baraka alizotujalia sisi wana WAWATA wa Mtakatifu Pio Toa Ngoma. Haikuwa kazi rahisi mpaka hapa tulipofika. Unajua kina mama wana mambo mengi, wana majukumu mengi ya kifamilia, lakini siku hii ya WAWATA wameipa kipaumbele sana. Wameweza kujitoa kwa pesa, wamejitoa kwa muda wao ili kuweza kufanikisha jambo hili. Kwa hiyo mpaka haya leo yanakamilika, kwa kweli haikuwa kazi rahisi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeweza kufika hapa na tumeweza kusherehekea sherehe ya WAWATA Day, na vile vile tumeweza kufanya uzinduzi wa miaka 50 ya WAWATA kwa level ya parokia yetu. Tunamshukuru Mungu kwa neema na baraka zake. Asante sana.
Majina naitwa Margaret Peter Sungurwa, napatikana katika parokia ya Mtakatifu Pio Toa Ngoma. Mimi ni mjasiriamali ambaye natengeneza unga wa mhogo. Unga huu wa mhogo nautengeneza kutoka shambani kwangu na hata kwa kununua mihogo kutoka kwa watu wengine. Nautengeneza mimi mwenyewe kuanzia stage ya kwanza kabisa na mashine ambazo natumia kwa ajili ya kuchakata mihogo pale mwanzo kabisa, naianika, ikikauka nasaga mimi mwenyewe unga. Pia ujasiriamali mwingine ambao naweza kufanya, kama kuna mtu anahitaji kuchakata unga mhogo, anaweza kutuja kutumia hizo mashine nilizonazo mimi kwa ajili ya kukatakata na kukausha. Na nafanya kilo 1 ya mhogo kwa shilingi 100 kama anataka nimsaidie kuchakata kupitia mashine zangu.